Your guy looks fresh. So ndio kuoga. Jamaa amelewa, amechanganikiwa, amedance siku mzima, anuka jasho.
Mi
Mwanaume lips imeraruka, imekauka, uni nini?
imekauka huko hivyo, alafu na expect dem akufind attractive.
Au kisiwi, lips zako unamuka zimekauka, ukicheka hivi kidogo inakatika.
Hauvai deodorant, pigi cologne, hauna ati unajaribu kujiaka wewe ni ule mwanaume wa zamani bro.
Au pigi deodorant ati sijui
Mimi
huyu bado kumbaba. Wewe ndio juagi. Wewe kazi yako ni kusema, Mungu bariki kazi ya mikono.
Mungu bariki kazi
Kumbe ni hand job huko anafanya. Unasema Mungu
webcam.
kumbe kuna ring.
Kumbe ako Kilimani pale na wa Nigeria.
Ako na ring light lakini unai content TikTok. Una shida huyu msichana. Huyu msichana yuko na ring light. Ile pesa ngiri bete jaingia tuanze kumlipa.
Ijingie, ijingie, ijingie.
Ndio tulikuwa tunamtukana. Ndio tunaanza kumtusi.
So iko sawa.
So tuanze.
Action.
Nini? Happiness?
Ha, speeding.
Happiness nini? Happiness alafu?
Happiness.
Okay, tupeleke pole pole. Happiness inamaanisha nini?
Inamaanisha kila kitu iko sawa. Sasa unakuuliza happiness.
Also mimi nakuuliza.
Nilikwambia happiness. Set iko sawa, kila kitu.
Okay.
Sound iko sawa.
Happiness?
Happiness.
No, huyo asikuulize.
Hiyo tumbo
Huyo hahitaji kujua kama tuko happy, kama kila kitu kiko sawa. So happiness, sound,
Happiness. Happiness.
camera, light,
Happiness. Happiness.
the on of podcast ish.
Iko sure lakini action.
Sure. Nini stomach projection?
Inaonekana.
Lakini unajua unatakana tu kubali tu. Cheki, unakubali tu.
Watu kwambia hakuna kitu mbaya kama ukiwa na utambi au unatembea ama uko juu ya motorbike. Unakaa tu mtu mwenye yuko serious. Hiyo tu ndio maoni yangu. As a person with utambi, mimi ni vibaya sana.
Mtu mwenye kuna utambi anatakana kuwa na gari yake. Na kuna wewe tunaongea na wewe. Mimi sina utambi, mimi naweza panda matatu.
Sasa ndio nakwambia that's why
Mtu mwenye kuna gari anaweza nini, anaweza panda apasi kupanda.
nimefocus kuitoa.
Naona kama mtu pia, I think also mtu mwenye ana, what is the word? Ukifanya a white wedding, ile harusi umeita wasee, wamekuja wakachanga nini, ukafanya harusi pale, ukaekio glamour, ukakuja na magari za kuhaya za white nini nini, ma Range manini, ma Lexus, hizo magari kubwa kubwa jua, au umepiga tu harusi pale, bonge la harusi tu. Budget yako harusi ikipita 150K. Budget yako harusi ikipita 150K, alafu umetoka honeymoon. Kwanza kama ulienda honeymoon nje ya place unaishi. Kama unaishi Nakuru umeenda honeymoon sijui Mombasa sijui Dubai. Alafu rudi tena tupatane nawe kwa matatu, tutakosana.
Hata imekigi sense.
Tutakosana.
Imekigi sense.
So umedo all this, umebeba una mke amebeba na limousine tu. Alafu kesho yake
Ako hapo hivyo.
kwa ati tunazongeana naye kwa matatu. Hapana. Hapana, hapana. Hata rorashio.
Anarudi kuzungusha melon.
Usiwahi unafanya rorashio tu vizuri, rorashio vizuri, umeita maboys wamekusaidia nini nini, umeenda rorashio huko umeambiwa sijui huyu mtoto wetu tumemsomesha, mtoto wetu ni mrembo, mtoto wetu alivunja sahani. Okay, sahani yenye alivunja mimi natokea wapi? Alivunja nikiwa.
Dowry inakuwa a sign of appreciation.
Aya.
Inakuwa hiyo ni metaphor.
Aya, na appreciate, lakini kwa nini? Kwa nini unanipea stories za sahani alivunja? Mimi nilikuwa
Oh, si ndio utolewe domo.
kama alivunja sahani at that time alikuwa na date chali yake wa campus. Ameni chali yake wa campus alipe kama makosa za mtoto.
Alivunja akiwa kindergarten
Mwalimu wake alikuwa anamfundisha nini? Mwalimu wake wa kindergarten ama pre-unit akuja alipe hizo vitu. Like okay, wewe kama mzazi what was ulikuwa unafanya nini mtoto akivunja sahani?
na kuvunja hadi simu ya mzazi.
Ulikuwa unafanya nini?
Kwanza saizi wazazi wa saizi nao dowry itakuwa expensive.
You need to
Juu TV mtoto anagonga na remote, dowry 1.5.
raise your daughter. Raise your daughter, raise your daughter vizuri. Mimi nikikuja tu mwanangu niambie, au mtoto yuko sawa nini nini, anakupenda, mnapendana, uko na ngapi? Na mbele mimi nikijaribu mbele na nyuma. Nikutane, okay, mimi nikitafuta maninja wangu ati tutoe pesa. Tukina Karimi, akina Diki.
But kuna mzee aliniambia dowry, time unaenda dowry unatafuta gari mzee. Unaona, una make sure marafiki wako wanaendesha sijui Lexus, Audi, unawambia Z, mnatafuta gari mzee. Afu hiyo gari 1 kilometer to her place, to her parents place, mna make sure gari imekataa kuwaka, maji inatumwa kwao iwekwe kwa carburetor.
Akili mtu wangu, so wazee wakisikia maji imetumwa kwao, watafikiria, watareduce kila kitu.
Ona je,
Hapo mpaka unaambia, hey, ita vijana wa hii area wasukume gari. Akili mtu wangu, wazee tayari ushaweka kwa akili yao nothing.
Washapiga hesabu, washapiga hesabu. Huyu ana kakitu.
Huyu mwenye wanasukuma gari na wajefika bado.
Huyu ana kakitu. But wajua huwa iwork hivyo. The weirdest thing is that the more broke you look and the more unakaa kama unateseka, ndo sasa utakaye kupewa mtoto. Na it's not about now dowry.
Taki kupatia mtoto aje, utakataa kupatia mtoto na dema na kupenda. Mimi nifike hapo wazee waongee ujinga, sijui ati 1.5.
Ah. Afika. Wewe kwanza ushavunja mguu. Oya, si ni mguu. Ukipea dem ball before kwenda kosi ni mguu umevunja. Si unalipaga mguu sijui ya mbuzi sijui ifanya nini?
Kwani hakunivunja mguu? Kwani mi
Zi, wewe uko na mguu tatu unavunjwa gani? Wewe ulimuingiza mguu. Cheki msee ati akuvunja mguu. Wewe huwezi fanya one leg.
Wacha nikwambie tayari ushapatia dem ball. Eh? So utafika huko waambiwaje, tumekataa union. Wata accept kitu yote hapo dowry, watu ndio watakuwa wameconfuse.
It's a sense, listen, listen.
Dowry is a process.
It's a sense of belief. It's a sense of belief. So even when it happen, how many kids do you know right now wazazi wanawapea pressure in terms of wewe unafanya job? Like mzazi ndo mzazi mwenyewe, mzazi alienda akafanya tabia mbaya ukapatikana. Ni mzazi alienda akajifurahisha ukazaliwa. Imekuwaje ni mimi responsibility yangu kusaidia mzazi mwenye alileta duniani kuteseka? Are we together?
Like unaongelea black tax ama unaongelea nini sasa?
Hiyo hata si black tax, hiyo ni domestic violence. Like sasa mtoto wako tu kwa amepata tu kazi tu ka 30K. Rent analipa, amesema nitafute nyumba poa ya 10K, amebaki na 20.
Unajua hata uambie mzazi unalipa 10.
Afanye na watu wapasi kumwambia ni mingi pia. Sababu ataona uko na pesa.
Huo na down. Mimi kuna time nilibuy simu ya 25. Nilishukisha nikasema nilibuy 35.
Kwa nini?
Si mzazi ukimwambia hata hey, una waste pesa hey.
Uko na pesa. Una waste pesa sijui.
Kesho yake utaanza kusikia sijui kuna kitu nimeona, tuma pesa.
But kwa nini kwa hivyo? Kwa nini mzazi tu alikuwa anafanya kazi vizuri, amepeleka university, amepeleka college, alafu all of a sudden ana pesa? Ukipata tu hivi job immediately. Like for instance, when I went to do, mimi nilisomea media by the way.
Do zinaisha.
Just in case unaweza kuwa mahali unadhani ati nini. Somea media. Ilikuwa inaitwa East Africa Media Institute.
Oh.
But wase wakiuliza nasema nilienda kampo. Naambia ilikuwa campus.
Ulikuwa unataka kuwa Masai.
Technically tuko tu hapo. So mimi nilienda nikasomea media, then mamangu akaniambia je, tunaona saizi vile najaribu kutafuta tafuta school fees yako na hizi pesa za chama, sijui nini nini nini. Hapo ndo nili drop out. Nilipata certificate yangu hata sikuenda kufanya diploma tena. Because I knew I was in Nairobi, vibes and inshallah.
Ulifanya certificate, kwani ulipata grade gani mkuu?
Get my point? Ukaenda kusomea hizo ni institute, si university. Ukaenda kusomea hizo vitu, si tunaanzia certificate, si mnamalizaga maybe hii semester ya kwanza, then unapewa certificate to show these are the courses ulipitia nini nini.
Unaanzia certificate.
Then sasa ukienda sasa kama unataka kusomea diploma hivyo.
Oh.
So mimi nikajua tu hii school fees yenyewe una struggle mzazi. Hata mimi naelewa. Naelewa. Mimi niko Nairobi, vibes and inshallah. Mimi nilikuwa tu nanibamba kwenda tu events, kuishi Nairobi. Na saizi sijui kama mzazi wangu sana naona hii kitu sana najiseti, lakini sasa itabidi nilipe. So this podcast might cost me, but it's okay. So nilikuwa naambia nyumba tunaishi na maboys, mabest wangu, kwa sababu actually the guys tulisoma nao high school ndo tulikuja nao tukapatana nao Nairobi. Wakaniambia, "Ai, unakuja Nairobi kutafutaje nyumba? Na tunaishi huku Embakasi, wewe kuja tuishi huku." Wakawa walipa rent how much? 4500. Bafu na choo iko nje. Inshallah tuko sawa. Kitanda ilikuwa kweli kubwa na tulikuwa watu wanaume wanne. Kuna mwingine analala kwa kiti huko. Sasa nikamwambia mama yangu, hii tunalipa 4500 per month, sasa hiyo ni rent. Alafu sasa fare hapa ya nitakuwa natokea mapema, fare hapa nikaa 100 200 per day. Alafu maybe chakula nitakuwa napika na kula. Yaani najifanya sasa mimi ndo namuonyesha venye tutakuwa tuna save nini nini. Kaambia sasa tukipiga tupige hesabu mzuri tukue na kitu kama 15K per month niko sawa mimi Nairobi. Hayo ni mingi, wache kuwe 10. Kaambia ah, haina shida. Si unajua mimi naenda Nairobi ni mimi ama very Bobo, unajua mimi ni smart kwa kitambo. Nilikuwa nataka laptop. The only way ningebuy hiyo laptop nikisema nafanya media. Media unahitaji kuedit vitu, kutype notes, utatype na nini?
Utatype na nini?
Laptop. Kumbe laptop ilikuwa kwa kucheza Need for Speed. Anyway, na mangwati pale ma 1040, ma 1060. 1080 iliweza. Sasa nilikuwa natumia yangu 4500 ya rent, lakini mimi nalipa rent thou. Tulikuwa watu wanne. Shopping tulikuwa watu 1000, so 2K, 2K.
Umeweka 9K, 2K iko nje.
15 tulishuka ikatabaki 10K, si ndio? Sasa niko ndani ya 8K. Mimi ni nani hiyo Nairobi?
Na kukula ni pale Odeon pale, chakula ni so chips unajaziwa kwa karatasi ya black.
Ilikuwa 50 hiyo place ya Odeon.
Ilikuwa 50. Nilikuwa kula, walikuwa wanaweka chips kwa karatasi ya black.
Nilikuwa naendaga hapo hivyo. Chipo imeungua.
Karatasi ya black.
Naijua.
Alafu mimi nasomea tu hapo Moi Avenue. Ah, life was amazing. Life, it was a good day. But then the moment my mom went like, unajua hata natafuta pesa, nangojea pesa chama nini ndo nichange change nikulipie fees ya hii nini nyingine. Kaambia acha hata ni shule. Acha nirudi Nakuru tufanye fanye vitu mbili tatu. Nilikaa Nairobi 2 years, nikaambia acha tuna shule. Kwa sababu najua sisomi. Literally nilikuwa nalipiwa kusomea media. So it was more of camera work. But mimi nilikuwa nashindaga radio studio every time. Na sio nimelipiwa school fees kufanya. So nikaona, ah, vibes inshallah hii wezi. That was not the point, my brother. The point is alileta duniani. The responsibility ya nani kulea mwingine?
Unajua wazazi wanakuwaga hivyo.
Wewe kukua youth zinaishiaga miaka gani?
35.
35. Sijafika 35. Mimi ni youth. My mom is supposed to be taking care of me till now. Wewe ndo nileta tu huku, by the way.
Hiyo no ni ukweli.
Eh, wewe ndo nileta tu huku.
Because I make sense. Sasa hiyo ume support mpaka siblings, umewasomesha.
Mtu amali
Hey, lakini kwa first born nao ni kazi.
zima hapo mwanangu. Oya, zima hiyo nini yako.
Karimi.
Eh, zima tu. Tusumbue, sisi wasiwa nayo. Eh, direct tu hapa. Haya, by the way. Guy. Unajua nakwambia zimie pale ati kumbe ndio imeconnect light. Umeshika? Sasa ngoja shika wewe msee, wewe ni utambi yako.
Oh.
Anyway, my point is I feel like a lot of parents out here, they don't know the mental. Ningekutusi matusi zingine isipokuwa kuna mtu aliniambia niache kutukanana. Wewe ndio umeacha kutukana kwa hii podcast peke yake.
Unakata tu. No, off.
I feel like wazazi wapemefika, they don't know the mental state ama venye wanafanyia, especially if you're having a daughter.
Lakini ukiwa first born
No, me I'm just saying, if you're having a daughter, boy ni sawa, mpe tu hiyo pressure. Mwanaume pia usipoteseke, huja harden bado ni sawa, hata boy ateseke teseke, sababu anyway boy akiwork apate pesa, isipoenda kwa wazazi itaenda kwa demu yake, isipoenda kwa demu yake itaenda kwa masherehe zake.
basi unajaribu kujijenga.
Makes sense, makes sense. And one of the things that I like, ungemaliza tu niongee tu kwa sababu,
Hebu imagine Amos, umemaliza college, umemaliza university, si ndio, at 24.
but nimependa vile umesema university, tuseme institute. Ehe.
Hizi between 24 to 30, si ndio, maybe hata hujaoa uko na dem. But hii time yote do imekuwa ikienda kwa siblings, sijui mama yako nini. At what point ile serious utajijenga lini?
Yeah, that's what I'm saying.
Because unafika 30 unaangalia life yako hivi unajiambiaje, wa mi chenye nilisema hata ukikataa kutuma pesa, na inaambia firstborn daughters, firstborn sons ama msemenye breadwinner kwa family, hata ukikosa kutuma hiyo pesa walalagi njaa. Ukiaccept hiyo kitu ya kwanza walalagi njaa.
Hujaona drama basi. Wewe ndio shida yako, hujaona drama.
Mi nao siwezi kudanganya. Mi nilisema mimi at this point niko na responsibility zingine. Una get? Sitaacha kuishi life yangu because nyinyi huku hivi hamujipangi. Una get? Unakuta mzazi hata wasomeshi watoto, unashangaa do zinaenda wapi? Kumbe mse wanatoa tithe, Pastor Ng'ang'a anatumia sijui 5000 pesa yangu. Pesa yangu unatumia your daddy, spiritual daddy. Pesa ya nimehustle huku nje hapo nakosa kukutumia, unataka kuni blackmail hapo. Tulikulea, tulikuzaa. Don't. Hey bwana.
But unajua thing is
Hiyo nao siwezi itikia. Hizi kazi za vijana msiogope kazi. Hiyo kitu hakunaga.
the thing is and hapo ndo nilikuwa nakwambia, thing about parents ama thing about religion, thing about politics, thing naona kuna mind.
Hakunaga vitu kama hizo.
The moment somebody is in control of your mind, the moment somebody amekuzia perception, because you think hata kuna kuaga ati hiyo kitu yenye watu wanaitaga love. Hakunaga ati hiyo love yenye unataka, ni perception tu. You have a perspective about that you can't do without this person. The same way mdosi amekuandika kazi, they make sure wanakulipa kitu ina kusustain. Si ati una grow, ina kusustain as long as amecapture mind yako.
Inakusustain.
So ever since we were born, the way we were raised, we know blessings comes from our parents, we know blessings comes from our pastors. You understand? Saizi pastor kuja kwambia aje, unaweza toa hii thao ka sadaka alafu utabariki.
Unajenga nyumba heaven.
The moment umetake advantage ya faith ya mtu, faith, mimi I don't blame. Ah, tunaonaga kwa makanisa huku ati sijui mzee anashika otiri huku na pastor. Me in some weird way I don't blame them. Naona faith.
Mimi niliona mwingine anatandikwa viboko kali.
Eh, nimeona hiyo video ya anapigwa viboko. Alikuwa anapigwa kwa nini?
Si ni Bomet. Na hii kitu ni Bomet mpaka wanachoma shosho mzee.
Ni Kenya.
Mimi nikajiambiaje, mimi nikiwezaona mzazi wangu huko, akisema siwezi mtumia hata bob.
Hiyo ende unguli tu huko hivyo mbali na mimi.
Lakini sasa unaona pia wenye huko pia watumie, but you need to,
But wasee wameuza mashamba ni venye watu wajua.
that's my point.
Unaona huko Bomet, sijui Kericho, wasee wameuza mashamba.
That's my point. Naona saizi wewe ukiwa firstborn, kuna firstborn vichwa ngumu. Kuna firstborn wanaambiaga tu, like one of the things that I actually love and like about my parents that the way they raised me, niliwaambia tu live when I started, like nilianza maisha tu niliwaambia tu live. If hii pesa napata kidogo, because right now unapata labda at that time ile pesa nilianzaga nayo ati niki earn pesa mingi sana, maybe nikituka 12K. Sasa unaishi kwa nyumba sijui kama ile yangu ya thao pale Polite. Upige hesabu zako hata make sense, ukitoa transport na nini make sense. But I told my mom, it's either you let me build myself, and when I'm giving you, I'm a cheerful giver. Because they say a cheerful giver is blessed. Mimi ndafika level ya maisha right now, and right now I'm working, unajua sasa niko Breaking Bad. Sasa niko na inaitwa aje hii midlife crisis. Unajua watu wakifika 30 ndo wanaanzaga sasa kujiuliza, what have I not done in my life?
What have I not done?
What am I supposed? Nikamwambia mamangu, kuna siku itafika me sending you 20K even per week it won't even make sense. Yani itakuwa issue kwangu. Yani si issue. Unaona?
Yeah.
Itafika mahali naweza fungua kampuni. You're not the one running it, but najuaga aje hii kampuni yangu ya merchandise 10 ama 20% itakuwa inaendea mzazi. Because you let ulinipea space ya kujibuild.
Ya kujibuild.
But now picture this, you are my parent, alright? Amani, let's say hata tu assume tu ni mtu ana earn pesa mingi tu sana. Mingi by mingi namaanisha 50K per month. Huyu mtu yuko maisha ya Nairobi, maybe ametafuta kanyumba pale ka 15K, kanyumba kafiti.
Yeah.
Ayabaki na 35. Kuna transport, kuna yeye kununua nguo za ndo akae pia fiti job, kuna malunch nini nini nini.
Presentable.
So inamaanisha in the real sense akiza patikana pesa mingi sana end month ile amebaki nao kwa mfuko labda ni 10K ama 15K. Hii 10K ndo anakutumia. So yeye ana luxury, yeye ana place ya kuunwind, yeye ana nini, yeye life yake ni nyumbani job, nyumbani job, nyumbani job, akijuaga na kutumia pesa. Kwanza anakutumia with a very heavy heart. Zile za anaona tu simu yako, hata mnaga relationship na yeye, sababu yeye anaona tu simu yako anajua woi.
Anajua ni pesa. Woi.
Mtu huko ameanza kunona tu. Unadhani amenona huko ati out of town, unadhani ni kutaka, kumbe ni stress. Unadhani mtu anatoa utambi wapi, kumbe ni stress. Anapiga hesabu, hii pesa na earn manzi, nahitaji kutumia mzazi sijui nini nini hivyo. You get?
Unaangalia your colleagues venye wana make strides kwa life, wanabai mashamba.
Exactly.
Wewe uko hapo do zako.
Msee maybe alikuwa kwa yake hiyo, msee maybe hata hiyo 10K alikuwa kwa labda atupe mahali kwa sako mahali, atupe dhao pale kwa nini kwa watu wa chama, end week akuna kitu fulani nini nini, ikifika hata end of the year ako maybe hata na kitu kama 50K, anasema aje mama, mimi ya December nimekuweke, but nimekupea knowing very well I'm working hard for me and my parents.
Do I invest.
But sasa wewe anaonaga tu simu yako anajua woi, anaona tu umempigia simu yani you don't even have a relationship with, unampea stress and all that. Then unadhania unaanza kusema ati yeye mtoto wangu hata niongeleshagi, hata kujagi nyumbani, anajua wewe sama pemefika wewe
Ajo ni kutoanishwa like we ni ATM.
December last year I had friends who were telling me they're not going home because unajua economy sasa hivi nimekaa mbaya. Akaniambia siendi home, na mimi najua obvious nikienda home December najua naenda kufanya nini. Imagine imefika mahali as parents, imagine mtoto wako anajua relationship yake na yako it's about money.
Ni do.
So inafika mahali December mtu anasema asiendi home, let me do this, wacha nitumie tu mzazi pesa. Na wewe kama mzazi nikaa sijui wewe ndio unatakana ukuwe more wise than me as your kid. Wewe unashukuru tu haki dota nimepata. Bado mtu unakuja home siku gani? Tumekumiss, tunataka kuona. So ina maana hao ndio unapata wanatuletea hata pressures na huku nje, sijui childhood trauma, sijui when I was young I was done, sijui my parents nini nini.
Bana.
Anakuja tuletea expectations zote zenye mzazi ulikuwa ku play your part, analetea boy child huku expectation yote. Then unakuja unasema aje ati my daughter, somebody took advantage of my daughter. No. I feel like hayuko in a space ya kuongelesha wewe kama mzazi. You can never be their mentor. So they find refuge to the person they are dating.
Yeah.
Sasa unaonaga mwanaume amekuja hapa apatana kadem tu kadem kaanza kumwoshea nyumba, kaanza kumfagilia, kaanza kumpikia, anaanza kumwambia je, babe, by the way, ile pesa yenye ulinitumia la sehemu ya out, sijui nilienda nikanunua nini na nini ya nyumba yako. Huyu mtu aendage kwao. Aona sasa huyu ndo. Unaona mama huko anakasirika, anaona tu
Kidogo kidogo. Madhelo, umekalia kijana yangu.
anaanza kusema mkalia kijana, but anafind amepata security mahali, anafind amepata love, ana feel like huyu anani understand, ananipenda. Anasahau baka maneno ya wazazi, unashindwa, hey, wewe mtoto wangu amechange. And then we always don't blame someone mwenye problem yule mwingine. Hoya msichana kutoka mpate amekalia sana sijui nini. Kwanza nini wazazi wanakuwa zile za ni kama sama mapenzi yangu kwa mzazi umepeleka kwa msichana mwenye ni stranger sijui nini. Unaona baka mtu manzi ana date msee kwa sababu amejibuild, anaanza kuunda nyumba ya bibi yake ya kwao.
Ya kwao.
Na kwao hajaunda hao. Because I feel like I know you are using me. Na wewe ni mzazi, and it was as simple as this. Pray for your kid, motivate, encourage, mwambie work hard, nataka this and this in the next year. My kid, what can we do to invest? Nini nini. Akuwe rafiki yako, akuwe mna build pamoja. But now Which that's not really, wanaume tumezoea kuwa na pressure everywhere we go. But now imagine umeweka mtoto wako dem hiyo stress. Ako Nairobi. You've never even asked how was work. Huyu bado kumbaba. Wewe ndio juagi. Wewe kazi yako ni kusema, Mungu bariki kazi ya mikono.
Mungu bariki kazi
Kumbe ni hand job huko anafanya. Unasema Mungu
webcam.
kumbe
Kumbe ako Kilimani pale na wa Nigeria.
ako na ring light lakini unai content TikTok. Una shida huyu msichana. Huyu msichana yuko na ring light. Lakini je, una kipost TikTok, Instagram. Huyu msichana anakuambiaga usiku ameingia mboka. Hayuko TikTok live, lakini anakuambia usiku kumbe ko
Bana. But wazazi wanakuwa na idea. Unataka kusema kuna mzazi tu atakaa tu pahali, anajua boy wake hata kwenda college, si ndio? Na anaendesha Audi. Unataka kusema huo mzazi hana idea chenye mtoto wake anafanya? Ako na idea ni anaenjoy benefit za saizi ya do.
That's what I'm saying. Money blinds you. Money blinds you. Umeona hiyo movie ya nini? Umeona hiyo movie ya, I don't know if you support local content. Umeona hiyo movie ya nani? Anataka aje Abel. Sijui ni makosa yamefanyika something. Umeona hiyo movie? It's talking about domestic violence and how the daughter has been blinded by ni wache huyu mtu sababu ya domestic violence na bado ananilisha na analisha familia.
Bana.
You understand? And unapata everything. Somebody told me something 1988 before you were born. Huh? Kuna mtu aliniambia kitu moja. Everyone is a result of what happened when they were young. Everyone is a result of childhood trauma. Everyone. Sasa hivi utakaa mtu insecurity zake ukiangalia vizuri sana zinatoka kwa familia. Sasa hivi utaangalia mtu, kuna mtu kwa familia yao ana pressure maisha. Ni umekula, umekunywa. Bora hiyo nyumba yenyewe unalipa hata kama rent ni 5,000, si bora unalala. Hivyo. So unapata msee unasemaga, msee angekuwa anajituma kwa life angekuwa anaenda mbali. But ni motivation ya place ametoka.
Place ametoka.
Na kulala ameresume, mzazi ameonyeshaga aje ndio pesa iko. But you have to work for your own. Na kuna wale wanataka ku keep legacy ya nini, na kuna mtu anasemaga aje, mimi that's something to do with your background. Kuna mtu anasemaga, mimi hapa nimetoka bad legacy nimetoka, au siwezi rudi. Huko siwezi rudi. Lazima ni work hard. Pia our daughters are the same. Mtu anasema mimi siwezi make mistake mamangu alimake. Mimi si date mtu sababu ya mapenzi. Nikae tu hapo na mrasta tu, ni date tu mrasta huko tu na utambi yake huko tu, nikae na mrasta hadi sababu ya mapenzi. Wacha nikae no bald man anakaa iko na akili iko focus. Sababu huyu kitu afikiria tu ni kuweka nywele salon nini. Hivyo mademu make hizo decision hizo za life. Anaona tu hapa mrasta ni kutupa. Hapa ni kutupa. Kwa sababu mimi naenda atakuwa naenda salon. Ama demu anabaki zile za okay. Katikati ya mimi na huyu na atakuwa anatumia mwingine pesa ya salon.
Unajua mimi niko na dem. So ukiongea hii yote wewe uko single, saizi nimegonga 1 year. Tukiongea hii yote wewe una dem.
But siko wasema wewe, nasema tu huku nje mi mabesi wangu mademu mabesi wangu mademu wananiambiaga hata ni ngumu sana kuintroduce boy ako na rasta home.
Oh. Oh, nilikuwa nadhani mimi unaongelea.
Wanasemaga sometimes wanaweza taka kuwa date but wanashindwa uta introduce huyu kwetu aje. Umetokea hapo na rasta, mother in law. Huko unaenda
Kwani mimi nafanyaga hivyo dread? Kwani mimi ni model?
na wanasema tu ni wasee tu wanasema huko nje ama mtu anasemaje sasa hata tukienda kwetu mashamba ataanza kuitisha, ataanza kuuliza mzazi wangu iko wapi shower cap. So unaona inawapea stress.
Ah, ukiwa na dread unafika hivi, na vibiriti zimepotea kwa nyumba.
By the way, vibriti zipotea wanasema ni wewe. The only advantage, wacha nikwambie, the only advantage ya kuwa na rasta, the only advantage, that's number one.
Ni Nairobi huwezi ibiwa.
The only advantage, number one advantage, huwezi ibiwa.
Hauwezi ibiwa, hiyo ndio ni ukweli.
Number two, wewe uko tatu naweza kwa tu rasta, msanii. Kama unapanda matatu na rasta zako, there's a una treat hiyo ka VIP. Unaambia ras, ingia hapa ras.
Ras, ingia, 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 ingia.
Hata hawezi kurusha.
Na wasichana bro, wasichana conversation au ndio wanatukujiaga, uko na kibiriti. Unajua penye weed inauzwa? Bro, sisi tunaga hizi stress mnapitiaga za kuja na kujiintroduce kwa dem. Dem anakuja, unajua penye inauzwa weed? Naweza pata ki foreign. Bro, kuwa na rasta iko na advantage zake.
Hizo. But wewe ukiona polisi
Ala, shida ni polisi wa Nakuru ndio wana behave hivyo. Nairobi wanatuambia hii ras ni aje?
kibiriti kipotea,
Alafu mimi ni light skin, mimi sio
kibiriti kipotea, lighter isipopatikana mali, mkiwa kwa club hivi mna have fun hivi, mtu aseme simu yangu imepotea. Bodi anaangalia nani wa kwanza. No, tuassume tuko na wewe hapa, sasa tuko hapa.
But mimi ni light skin.
Nauliza tu,
Si mimi ni light skin, wase si mimi ni light skin.
tuko na wewe hapa sasa hizi.
Unajua mimi nikiingia mpaka kwa mahoteli, watu wanajuaga babangu maybe ni generational wealth. Wakiniona na kautami na kakinyasa na light skin, wanajiambia huyu.
You know, no kweli. But I'm just saying, tukiweza kuwa mahali hapa simu ipotee. Unaona kuna mtu anaweza kuja tu aniseme anisearch. Si bro akuja tu anakuangalia tu anasemaje na simu yangu imepotea hapa na sijui ni nani, lakini anakuangalia wewe. So I don't know, everything has, kila kitu iko na benefit tu na nini, but mademu wengi huko ameniambia problem si love, problem ni hiyo tu, wana feel like mtu mwenye rasta ni mtu useless tu, ni mtu. Hebu nionyeshe tajiri mmoja tu Kenya, tajiri mmoja isipokuwa Dedan Kimathi, nionyeshe tajiri mmoja. Tajiri mmoja kwa rasta.
But unajua wealth kwa earth, wealth tuna invest kwa heaven.
Nasema aje ndugu yangu?
Una get?
Nauliza aje, nionyeshe tajiri mmoja, tajiri mmoja tu ako na rasta.
Nyumba ya gold. Unajua Yesu aliambiwa, shetani alionyesha Yesu.
Hadi Nyashinski ilifika mahali akaona hizi rasta ndo zinatuma zishinde Grammy. Si Nyashinski amenyoa?
Shetani alionyesha Yesu akamwambia ndio hii land yote. Yesu akasema in heaven I have a gold house.
There's no beer.
So hii chenye hii dunia it is not, una get?
Yeah. Mrasta tunaweza fikiria hivyo. Inakuwaga ni kitu iko huko nje, like ni ngumu sana tupate tu mrasta anajituma tu. Hata mdogo behind the camera unaweza tell kitu na anafikiria kwa kichwa yake tu, nanunua kamera nyingine, ninunue light. Hawezi fikiria past hapo. Rasta haziwezi kubali ufanye vitu kama hizo. But angalia tu bald man, angalia tu bald man tu.
Nikuulize hii haya sawa sawa Amos, si ndio? Wacha niwaprovie. Unajua huku nje tunakuwa na watu wako na rasta, wanachezaga wasichana, ni mamalaya nini nini. Kama umeona hiyo trend ya useless things I gave my baby, angalia kila mtu, angalia wewe tulia, nani yako na rasta?
Ah, wengi wako na rasta.
Angalia wanaume wenye wanacheza wasichana wanaruka mimba. Hakuna jina Kevo, hakuna jina Brayo, ndio hizi. Ndio hizi because wasichana mnakuwaga blinded so much na the hate towards us. Mnasahau hizi ni shetani zimejificha into a sheep skin. Hawa warukaji mimba. Enda Charles, enda huko Charles Court, huko kwa koti ya watoto uone watu wenye wanapelekwa, utaiona sijui Makevo, Mabrayo.
Lakini what, listen, listen.
Hawa.
Wakati watu walikuwa na
Unaona hii look wasichana, mkiniangalia hivi mniona sijui
mimi kwanza hiyo story mimi jai. Listen, number one, stop embarrassing yourself out there telling us the most useless thing. Inakuwa hiyo trend ni
useless things I gifted my child.
hey. Kuna mwingine aligift mtoto wake tu jamaa tu light skin huko tu kwa rasa, like okay baby girl, you didn't see it coming, so unataka kublame mtu.
Kuna mwingine mpaka ni DJ sana shangaje. So ukuona, yani uko pahali unaitikia kushika mimba ya DJ.
Okay, so wewe listen, naweza taka
Alafu unataka kusema ati useless, wewe ndio useless.
hii podcast people understand one thing about hii podcast. We are here to help the society. We are never about gender. Sisi tuko hapo middle ground. Reality ni reality, facts ni facts. And ndo muamini, unajua nilikuwa naambia tu unajifanya unashindwa kutetea wanaume kwa podcast. Ah, ndo muamini that hii podcast inakuaga hapa to help everyone. And it's very educational. Hii podcast inakuwa very educational.
Very.
Motivational, tumeongea kuhusu motivation, hii podcast inakuwa nayo.
Tumeongea hapa, ai tunakuwa nayo. Tunakuwa nayo.
How many people wanatokea huko nje? Ni venye wa commentigi, maybe they don't say it in public.
They don't say passe, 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 passe.
But hapa private, unapatana mtu anakuambia tu mazee, unacheka nini?
Nataka kuona hii point yako inaenda.
Unapata tu wasi huko nje ko, man mazee mna motivate hii podcast yenyewe mazee mna motivate. Mazee mimi hata mama relationship yetu imechange sana since we started watching a podcast. Wa commentigi publicly. Watu wa publicly ni wakutukana. But wasi wanasema tuna motivate sana, especially ladies. Ladies wanasema we learn so much from your podcast.
True.
Aye. So now we also want you guys to learn more. Mama, beautiful lady, Ninjaa Res. Wewe uliona tu mtu yuko na dread number 1.
Tusiweke dread because watu wote wana dread by the way.
Oh sawa, wacha nimalize tu na uliona mtu yuko na dread vizuri. Mabesa wako pia wakakwambia ni red flag, ukasema huyu jamaa ni mtiaji. Huyu mtu ni baby daddy wa mtu mahali. Wewe uko na wewe ni special. Number 3, huyu mtu vizuri vizuri ana support timu gani Boboy?
Ana support money.
Ukamwekea roho huyo, ukampea roho yako na mwili huyo tu. Tumalizie hapa. Ni DJ.
Wa.
Anadansigi TikTok. Okay, tuko serious. Unajua vitu zingine tukwage serious na maisha.
Wa ni photographer.
Ni photographer.
Anachezaga rugby.
Ule ndiye mwanaume ni photographer. The best thing anafanyia watoto ni kuwapiga picha.
Bana.
DJ, the best thing anafanya ni kuentertain.
Anacheza rugby unasahau.
Anacheza rugby. Ile bola anabebaga ni hiyo ya rugby huko.
Ni Mjaluo wa Siaya. Sio Wajaluo wote wa Siaya.
Hao ndo nini? Hao ndo umedate date wewe.
Eh?
Hao ndo unasikia sifa zao.
Hao ndio nasikia sifa zao.
Oh. And then mama, ukaenda huko Ukasema I don't care. Mentality ya kwanza inaharibiaga watu wote maisha yao ni you thinking you are special. In this life, never ever.
Unakuwa dickmatized
Hata tena usiwahi bro, usiwahi kuwa mahali kwa maisha yako ukidhani wewe ni special ama ukidhani wewe ni different. Yes you are, but usiwahi fikiria hivyo. Asa you engaging yourself, mkuja tu kama na mabrother, ude mugawa. Kwa hapana, unajua mimi nampenda, mimi nitamchange. Hapa haiwaki hivyo, haitawahi work hivyo. Alafu 2-3 years down the line, umeanza kutoa ati the useless things I gave my
bana. Na kulikuwa signs.
ukuona.
Huyu boy alikuwa anakucheza hata mkiwa na yeye na ulikuwa unajua unamsamehea.
Sometimes vitu zingine
Unashtuka umepata ball, kama alikuwa na cheat kama una ball, ukipata ball,
alafu unakuja wasema hapo deadbeat sijui nini nini. Listen.
because men like us tuko wachache sana wenye tunakwambia hivi, tunawaambia hivi ukweli because they are tuko wachache, si ndio?
Oh. Sa. Ai, tuko wachache.
Tuko wachache.
I think tuko wawili so far.
Tuko wachache. Because the men huku nje wana ruin jina zetu, sio wengi, ni hizo makategori tu tumetaja, ni kama wanaume tu categories 10, sio wengi.
Si wengi. Photographer, rugby, Manchester, DJ, Siaya guys na daktari.
Photographers, yeah, na madaktari na lawyers, hata tujafika 10.
Una expect nini? Lawyer sana ni wasi. Ukiweza taka kuwa in a very serious relationship na msee mwenye ako in a very, ukitaka jamaa committed, if that guy kwanza anafanya podcast, wewe umeangukia.
Kwanza ka juu boy anafanya podcast ni mse mwenye atakuja kujiongea hapa hivi, utakuwa unajua feelings zake. So kama unajua uko karibu kuachwa, utajulia tu kwa podcast na utaanza kujipanga kidogo kidogo, ukimbie Marie Stopes.
Yes.
Hakuna utasema useless things podcast guy gave you.
Plus anyway, plus then again. Even other relationships za maboy na madem. Dem kuna kitu anafanyaga tu. Akianza staff ilikuwa imetii, unaona tu mtu umekaa tu na mtu kwa nyumba moja, tunda hizi vyombo hapa chafu. Anakwambia let's inaitwago cook out. Inaitwago aje hii ya kuitisha chakula?
Let's order out.
Ati let's eat out, sijui nini, ushaona. Ushaona tu hapa kuna responsibility. Kidogo tu umetoka kwa nyumba umesema aje acha niingie hivi job narudi. Venye tu ulimwacha tu kwa hiyo kitanda ama kwa hiyo kiti, amejifunikia tu hapo na duvet ile wine ulimwachia chupa mzima, hata kwanza wine kwanza hata kunywa na wine glass.
Tunaongelea boy ama dem saizi?
Dem size ilikuwa kwa dem.
Oh, tuko kwa dem.
Kwani wewe unakuwa mahali kwa dem kunywa wine na duvet ukiwatch Netflix?
Si ndio nimeshangaa.
Oh, it's something that you might do. Light skinned lady something, but it's something you can do.
Inaweza kuwa boy amewekewa. Boy amewekwa.
Alafu mwanaume kwa zile za ile siku dem anakuletea drama huko. Manze udem yule. Ndugu yangu. Isipokuwa kunyoroshana, tukumbushe, tutajie vitu zingine tano uliona zake mzuri. Tukumbushe, tukumbushe. Si wewe ndo unamdate. Tukumbushe tu. Isipokuwa tu staff, tukumbushe.
Tukumbushe.
Tukumbushe tu, tuambie aje. Me, I didn't see it coming kwa sababu of course you didn't see it coming because you are only come. The only thing that you are doing is just coming.
But unajua sex inakuwa moto hiyo mwezi za kwanza.
Ni kweli. Hata simu za kwanza. Naona msemo anakunyorosha tu vizuri tu. And in life you'll never find everything. Choose your poison. Choose your poison. Kuna watu wenyewe unajua tu. Unajua tu yenyewe kidogo kidogo. Huyu naye ananyorosha. Mtoto naye ananikula. Hii ni kweli. Lakini this kukukula na hii addiction yake ya bangi uta balance gani? Kwa sababu inakujaga hivyo. Ukipata dem anakunyorosha vizuri.
Wasichana wa saizi kwanza wanavuta bangi bro.
Ai, niulize mimi niko Snapchat, niulize.
Kai.
Niulize. Wewe unaona Snapchat ya mtu tu mtoto anapiga tu weed kila time kila time, hapo uko hapo mahali tunaenda kumkatia.
Kai.
Mimi in life kuna kitu mtu aliniambia in life. As much as it sounds very bad and it sounds nitagwaje? Si nimesahau hiyo jina ya kizungu.
Misogynistic.
No, wewe msonyeshe ni wewe tu peke yake.
Chauvinist.
Ina sound unfair. As much as ina sound unfair in life.
Oh.
Ilini hurt. Nilifeel like hiyo roho yangu imeband kidogo, lakini niliambiwa tu in life everyone is some weird extent they get what they deserve in life. In some weird extent. Ni bitter, bitter truth, but in some weird extent everybody in some weird way they get what they deserve in life. Kuna mahali tu dem aliambiwa tu ni vizuri na mama yake. Sipendi huyo kijana. Hivyo tu. Akaambiwa je, msichana na hii maisha umeanza kujekelea? Hainifurahishi. Somewhere tu aliambiwa hizo vitu. Na kuna mahali best yake alimwambia, by the chali yako alikuwa ananikatia. Wewe acha wivu, wewe sijui nini nini nini.
No, namtaka kwa pillow talk babe.
Unaona mtaka.
Imagine.
Ra ball. Ra kijana hapatikani. I can't believe it. Man, sijui this, man that. No, in some weird day you saw it. You saw it ikihappen, ikikufanyikia, but wewe ukasema, acha nipige tu.
Wanaume huku nje unapatana na msichana tu mahali tu, weed tu, weed tu, unaona tu weed.
Unakuta
Kila weekend sherehe tu. Alafu sasa from nowhere.
road trips.
Yani wewe ulimjua
Ako Kericho, Kisumu, Naivasha, Mombasa.
alafu ulimjua through maboys wako. Alitoka boys wako akujia wewe. Wewe ukoona tu mahali uko special, huyu ni mama. Wewe unajua nyinyi mjui, manzi akiwa kwa mtaani, anaoshaga vyombo, ana cleaning house, huyu ni wife material. Mtu mmekaa na yeye 2 weeks, 2 months, anakuambia me I don't like going outside, me I don't like partying, mimi sijui nini nini nini. Mwezi yezi isha. Na akipiga sherehe hata akiamua pigi, lakini akipiga mmoja for the books. Alafu anakuja na kuprojectia analia nini nini, and then like, oh, iko sawa. Pata hapo mtoto anakuambia, you won't see your daughter until sijui you do what. I can never allow you to come and see nini. Alafu anarudi, tuma pesa ya mtoto ama nikuwa expose. Unaanza kusema manzi huyu dem ametake advantage, I never see this coming. Hapana ndugu yangu. From day one, from day one, don't blame yourself. Whatever was meant to happen will happen.
Unakuta dem anaambiwa na msee, hii na happenigi time wase wamelewa, mko kwa club, anaambia dem, "Baby mama wangu ananipatia stress, imagine nataka nione mtoto." Dem anajiambia, "This is a responsible man." You fool. Unajua kuna mwanaume anaweza zuiwa kuona mtoto?
Unazuiagwa?
Mimi nakwambia
Niambie mimi sijui, sina mtoto.
utazuiaje kuona mtoto, Amos? Sasa tuongeze ukweli. Ukiweza taka kuona mtoto, utazuiaje kuona mtoto?
Si anakuzuia tu. Wewe unazuiagwa je kuona mtoto?
Utazuiaje kuona mtoto?
Si anaenda anakaa huko kwao na ata make sure utaona mtoto wake na ukikuja na cause drama.
Aya, si kuna koti. Si kuna do zenye unatuma monthly za sustenance yao, si ndio?
So
Si kuna koti. Watu waendagi hiyo fida na wanaume wanapatiwa watoto. Uko na huyo presenter wa Kameme mwenye ako na bibi alinyang'anywa watoto. It happens. Mwanaume anataka mtoto. Madem ndio wanaingizako na hiyo ujinga. Juu boy, huyu ni baby daddy hataki kutake responsibility. So ataambia dem, ananipatia stress, na dem ataamini.
So unataka kusema Oga Obinna tudanganyaga akisema kuna watoto wenye wazazi wataki wamuone, anawaambia chukueni tu mkae nao.
Na mi sikatai kuna very toxic baby mamas na ni wengi, but at the same equal level kuna very toxic baby daddies wenye wana believe wanafaa kukula huyo dem ndio kwanza wa provide.
Exactly.
Una get? Kunao wengi in equal measure. Kuna wanaume wenye wana provide na hata wakulagi huyo dem, na kuna wanaume wanataka kukula ndio wa provide. Una get? Na kuna mwanaume mwenye sasa ni wajinga, wataanza kuprovidea mtoto wao mwenye ni blood, wachukue dem mwenye ni ako na mtoto tayari, single mother, na waprovidie huyo mtoto because nini anapata?
Based on what? Si wewe ana behave.
Sio ana behave, anapata sex. Buda, wacha nikwambie, no, sijajaji wote, nimesema kuna wenye wana provide, si ndio?
Sex is not a unit of anything. Okay. Oh, okay.
But pia nimesema kuna mwenye ataenda kuprovidea mtoto mwenye sio wake, aache wake because huku anapata sex. Kuna wanaume wana equate financial assistance to sex. Kwa nini hujasikia wanaume wenye toe room after kubaya gwanana mbili? Wanaume wenye wanakuwa introvert, wajua katiana, wana equate financial assistance na nini? Na ngono.
So unasema wanaume wenye ni introvert
Wanaume wengi wanaume wajua katiana.
ni ndei kamera hapa. Wanaume wengi introvert ndo wananunulianaga mzinga ndo wanyoroshane.
Mimi nimewahi kuwa club, mwanaume mzee ako 50 years.
So wanaume wengi introvert anakwambiaga kuja kwake, anakubaia chakula ndo akunyoroshe kwa sababu ana vibes akatiani.
Alafu ana expect ngono, anaweka Netflix tudun, anashangaa huyu dem atoi brako naenda aje. Songa hapa kidogo, twende kwa kitanda.
So introvert intro
Introvert mwenye hajui katia, but kuna wanaume ni extrovert wajui katia, ni blood fucking kabisa. In the same equal measure.
Oh, si wote, oh.
Usiseme hivyo. Sasa nilikuwa nakwambia nilikuwa club, mzee ni 50 years. Anatoroka, anatoroka na handbag.
Ana umeingilia watu, umeingilia watu.
Anatoroka na handbag.
But unasema a lot of men introverts ndo hao wadosi wanakuambiaga je, Yesu ni connect na mademu.
Tu connect na madem. Ajui kukatia msichana.
Acha nikwambie.
Ajui kukatia.
Acha nikwambie, weka brother pia wewe usiwahi kubali mwanaume kwambie ujinga.
Mimi huwa nashtuka.
Yaani mimi wacha nikwambie, mimi kama watatu tukosane, usiwahi dhibutu kuniambia ati ni connect.
Unajua jana kuna msemaji alikuja kuniambia ujinga ati juu niko na table yangu imejaa madem, ati we kuja mimi siku cock block, we kuja usalimie msichana.
Ama this word.
Ukifukuzwa mimi nakuwa hapo nikisikiza venye unaambia dem, mimi napenda moshene, na kwa hapo nasikia ujinga unaongea.
Huwezi kuwa na dread na upendi moshene.
Na kaka hapo utasikia ujinga yenye wanaume wanaongea, najiambiaje? Hata ungeenda tu muulize unakunywa nini, umbaie kidogo kidogo mzoeane.
Na sinaona bado kuna kubaiana.
Wewe unaenda
Wewe unasema ati introvert, sinaona bado kuna kubaiana.
kuna kubaiana, but usi expect anything. Hiyo ndio chenye najiambia, achana hizi expectation ndo zina ruin. Hizi expectation ndo zinatuma wanaume wanatupa wasichana kwa gorofa.
Yeah.
Ni expectation, unataka ngono by force by fire. So una equate kununua guarana mbili uende ulime dem. Huo dem utamuoa juu utamuita easy. Akikataa kwenda na wewe amekuwa hardcore. Akienda na wewe ni easy. So dem ni both ways.
In both way bado no one is winning, eh?
But ukiwa mwanaume spend, jua, unaona kama umeinvestia dem sijui education yake, jua kesho unaweza tokwa. Jua hata huo Stella aliimbwa 1880s huko kwenye kulimbwa, hata yeye alitokwa. Huyo jamaa na Mchina kitu kafupi hivi kana kutoka, si ndio? Na wewe sasa hiyo wewe ni Mluya, unadhani ni dick kila hakuna, unaweza tokwa anytime. Watu wanatokwa.
Aya, we kwa sababu wewe unanyoroshanaga kitambo, ulikuwa unanyoroshanaga kitambo, so unajua saizi uko in a relationship.
Unaona uki accept. Si kunyoroshana sana bro.
Nasema tu kitambo, si siku hizi. So wewe kwa sababu ulikuwa unanyoroshanaga zamani na hakuna pesa ulikuwa unaspendigi, unamaanisha nini?
Chenye najaribu kumaanisha siko na spend pesa aje?
Kwa kuspend. Wewe ushaona mahali ya kutumia pesa mahali? Unaona kasi na watoto wake ama nini?
So
Wewe unatumiaga pesa, toka usinishike.
nikuulize mademu walikuwa wananikula juu ya nini?
Hakuna pesa wewe hakuna pesa unatumiaga.
Mademu walikuwa wananikula juu ya
Siniaga style. Unajua kuna una dance dance hapo.
we wacha bana.
Ukae vibes and inshallah. Hakuna bro.
Time is money. Kumbuka unaweza kosa because nimespend time na wewe, time is money.
Labda unawapea time. But unajua venye maisha imekuwa set up, everybody pia again nimekwambia is an equal measure of the experience umekuwa nayo in life na pia background yako. You get? So right now for me, mi kuna siku sikuwa najua hata marination ni nini. You understand? Ukiwa kijana wa nini kanisa huko, sasa nilikuwa mtu wa PCA pale. Ukiwa kijana wa kanisa, wasichana tu iko hapo. It's always about the vibes. It's all about unataka tu kwenda church tu afternoon, ile service ya afternoon ya youth, mkutane na mademu, mpeane mastori za jaba, mastori ya kuna nini nini. That's how I even though mimi nime grow up. So mimi hata dada kuja tu kwangu mwanangu, mimi sijui story ati sijui ati at this time and age kuna wanaume demu hawezi kuja kwa keja yake kwa sababu anasema leo sina do. Unashika, so hawezi kuja kwa kwa sababu anajua that's hizo ndo measures.
Ana ndio ya kubai mzinga juu hiyo ndio the only way ya kutoa introvertness
Na sasa imekuwa mbaya. Na sasa imekuwa mbaya, lazima ukuwe na mzinga, lazima ukuwe na bangi yako pale kwa nyumba, ati ndo vitu zi happen kwako.
bana.
Mimi siku grow up hivyo. Nikiwa teenager siku grow up hivyo. Mimi nili grow up na vibes and inshallah. You understand? Hii mdomo yangu tu mwanangu tu. Mimi kuongea tu nini nini. Mimi nilijua kupeana mate form 2 na since that day sijai look back. No, ukiniona sometimes ukiniona sema mtu anakuambia uko na umama na kumbe una take care.
Why are you gay?
Eh? Take care of yourself. Usikubali hii ujinga ya kukua hapa nini.
Hiyo ni ukweli, hii toxic.
Uko na lips. Lips lips mwanaume lips imeraruka, imekauka, uni nini?
Mi hata nashangaa watu wanatuitaga sisi ni Amerix. Mi imekauka huko hivyo, alafu na expect dem akufind attractive.
Au kisiwi, lips zako unamuka zimekauka, ukicheka hivi kidogo inakatika.
Hauvai deodorant, pigi cologne, hauna ati unajaribu kujiaka wewe ni ule mwanaume wa zamani bro.
Au pigi deodorant ati sijui
Mimi nilisema hata nikipata suti ya pink I don't care.
wewe utakufa vibaya. Utakufa vibaya sana. So that is not the point. The point is mimi nikizaliwa, the way I was raised ama surrounding yangu ilikuwa tu, ilikuwa ni lugha tu mwanangu. You get? So by the time nimeingia kwa club scene, naona mtu hata ajui jina ya dem ya pili, ni sote mabesi wako kama mzinge imekelewa hapo. Yaani the whole time mzee ame time tu watu wa, you get?
Ana wait walewe ndio
Walewe. Situshie hope sijui nini nini. And most of the time tusikuwe naive na tusikuwe wajinga na tusidanganyane, ni vitu zina happen kwa ground. Especially with the ladies wa campus and all that. Most of the time it works. I'm not even saying that most of the time 99% inawakigi.
Inawaka.
No dem mtu atanyoroshwa kesho, kesho amke aanze kusema aje nikupikie sausage, avae open shoes zako, kamguka katoshana hivi, wao open shoes hivi za nini za msee wa Manchester, vitu hizo. It works. Na kesho yake anakuuliza form. Hata ukiangalia text zao za green app, si WhatsApp, green app ni form, leo uko wapi, nikuje. It always works. So tell me why una expect no boy aende apatane na mtu mwenye anataka saa vibes. Let's meet afternoon, let's talk. By the way, DJ unataka gani na DJ? Mimi naweza kufanya this and this.
Ati tunaenda pale mnakunywa kahawa na huyu mzee amezoea kupiga
Ikahawa i work. Anapiga kahawa, anakuwa stimulated, anaanza kufikiria my ideas, anafikiria atasoma vitabu, unashindwa,
hii siwezani na prefer demo dunda.
exactly. Na hii ni cheap, hii kahawa ni cheap.
But then doing out coffee and all that is very cheap than alcohol. You get cheap. Lakini it work. So msee anajuaga inawakigi aje, inawakigi tu na pombe. Huyo msee on a normal different day amekuja akapatana ile mbaya. Umepiga mtu hapo 1 liter levi. Shindo ni nini?
Alewi.
Unamwambia twende home, anakuambia kai, kwani what do you take me? Una jam.
What do you take me?
Unaanza kusikia huku mtu sijui alipigwa kofi, sijui ule Dave sijui alifanyana nini because it always works. Most of the time angaliaga the bigger picture ni ati it works. Kuna watu wanajua ina work hivyo na alcohol. So by the time mimi naingia hata kwa club scene, mimi naona tu wasee waking'ang'ana tu huko. Tu mimi yangu inakuwa tu high. Mi bro, mi kuna siku
But unajua jua kunywa pombe, si unajua chenye wewe unafanya kwa club, Amos?
job.
Hapana.
Job.
Sasa wanaume wengine waleweshe wasichana. Wewe 5 asubuhi unataka kwenda nao. Is that fair, guys? Because tabia hizo, tabia za Ruto zenye mkunywi pombe but mnataka kutubomolea mastaff.
Naendaga job.
Hizo ni unajua, acha nikwambie hizo tabia, hakuna tabia mbaya kama hiyo yenye nimemarinate demu siku yote na nilikuwa sure tunaenda na yeye.
Then again, then again, then again. Hiyo si tabia mbaya. Naona umerudi tu kwa story yako ya marination.
Wewe
Ndio umerudi. Na wewe ndio kwa sema, na wewe ndio umetoka kusema hapa aje ati wanaume wana marinate kwa expect kupewa.
no, tulikuwa sure uni dem tu uni no, ndio nasemaje, hii saizi natetea, hii saizi natetea.
Wewe uko na marinate ukifanya nini? Wewe uko na marinate ukiexpect nini? Sawa, wakimarinate wako wana expect nini?
Wewe unatokea. Of course kila mtu hata ukipelekana kahawa kwa dem atakujua
I don't expect anything. Me more what's your favorite color?
what's your favorite color, si ndio? Akikwambia hizo shit zote, of course kila mtu anajua end goal ni nini. Si ni watu wakubwa.
Let me leave you.
Tunajua tunataka ku exchange fluids, but wewe unatokea 5 after tumefanya hiyo kazi yote.
Let me leave you with this. Let me leave you with this. Unatokea saa 9, 5 ni late. Unatokea saa 9.
Wewe unatokea 5
Unatokea saa 9. Hi, hi, ni aje? Babu shala.
niaje?
Hey, your guy looks fresh. So unatoka kuoga. Jamaa amelewa, amechanganikiwa, amedance siku mzima, anuka jasho. You look fresh, you need. Unamwambia, can I go home? I trust you because you're not high. I trust you you're going to take care of me.
I trust you.
I hope you won't do anything I regret. I regret. Una regret kwa nini? But hizo ni kitambo ni kishinax.
Oh, ukishina. Mimi nakwambia Amos, niliona mzee ako 50 years anatoroka na handbag ya msichana juu msichana amekataa kuenda na yeye. Nikajiambiaje, sasa hizi si niko 31, Amos.
But conversation inaanzaga aje?
Amos, sasa hizi niko 31.
Let's wind, let's wind, let's wind, all right? Conversation inaanzaga aje? Listen. In everything that nimedo kwa life yangu, nimekuja kurealize this number one thing that solves everything: communication. Back in my days, in my prime, mimi nilikuwa kwa straightforward. And maybe I told someone, I don't delete text or WhatsApp. Mimi hapa niko na text, nimetu I change my phone, kuna text zilipotea. Mimi sivutagi text za WhatsApp. If I was in my whole face at that time, utakuja uangalie, si ati na cheat. If I'm dating right now to someone, akuja angalie text zangu apatane na sijui I miss you, I want sijui to do what. Naambia tuangalie tu date. Naangalie year before I met you. You get? One of the things mimi najua in life, always be a straightforward person, always learn how to communicate. Mimi, I will never, and my friend, I have a friend who is known as Bobizo Manizo, aliniambia usiwahi invest mahali unaona kabisa imekataa. From the time umepea hivi msichana handshake, venye amekusalimia, it will tell you a lot.
Ukisema tu hi. Useme tu hivi hi.
But now, sasa nimekutext nakwambia, ni aje mama, uko fiti? Eh, niko fiti. Form, wewe nipe form nini? Ah, si tupatane pale Chili's. Naambia sawa. Atakwambia straight. Usidanganye uko na pesa, una na ukiwa na pesa, pesa dem dem. Utanishikia mzinga, unataka mzinga gani? Tuelewane before utoke kwa nyumba. First let's start with the finance part. Ah, so nishikia manzi hata kajemi ni sawa. Aya, ni sawa. Na nini? Sasa utalewa anze kusema unataka shisha. Na nini?
Unataka shisha, food au chakula.
So unajua budget yangu hapa, umekula moto wako umekula. Ah, ndakula nini? Ah, sawa. So mimi najua budget yangu yako kwako ni 10K. Pale to and from. Haya, unafikaje? Napenda demo anakuwa straightforward, anasemaje? Utanitishia cab. Mimi nakutishia tu pale asili yako fresh ukuje. Haya. But before so utoke. Rada, unarudi home leo. Usianze kuniekea komsi komsaa. What if or may not? Let's see how kwanza wanakuambiaga. Let's wewe.
Let's see how the night will end. Let's vibe. Let's vibe.
Z. Leo narudi mtaani, leo sirudi home. Mimi bro, naweza kuonyesha hapa proof of text. Mimi naambiaga mtu, unajua urudi mtaani, tunaisha nawe home. Sawa. Na usiku unasema sawa hapa kumbe unanyesha. Ati wewe wacha.
Kwani kuishia home inamaanisha?
Si ndio tunaenda hapo. Mimi nawaambia ukweli. Alafu what you do, and I heard even Obinna saying the same thing. Anasema yeye kwenda kunyorosha mtu, kuwa na proof ulikuwa unaenda kunyorosha na aliagree kunyoroshwa. Because atakugeuzia story wewe umeenda tu. Wewe sio ishtuka ati proof of struggling sijui nini. Hivi tu umetoka demo toka hivi tu kwako aende straight kwa polisi ya report aseme ulifanyia. Unadhani proof kuna proof ati of struggle less sijui nini nini nini. Fluid tu hapo mtu alikuwa hapa ndani hivyo.
Ndugu yangu utarot huko kwa sababu ya vitu kama hizo. Mimi
Na unajua kwa sexual predator, like kama umerape hiyo ndio the lowest crime. Sasa hata huko wanaenda kukunyorosha.
huko anaenda kunyosha kwambia tabia gani unafanyia watoto wetu huko nje.
Hii ni tabia gani unafanyia watoto wetu? Wurra! Hata uongoje uangushe soap.
That's what I'm saying. Communication. Mimi ndibaka ndakutext nikujokie nikwambie aje. Na leo mimi nakwambia leo deep throat itaweza. You.
You stop.
Niambia afu ujue mimi mtu wa 30 seconds. Have very suggestive conversation.
Yeah.
Ujue mimi mtu wa 30 seconds, so mimi hiyo masaa zingine tu utani ride. Ati ya wenda ku ride wewe utaona. Nakwambia tu panda kitanda kijana. Ah, very nice. Haya tuonane chilis. At what point will I be somewhere there sijui marinating sijui na marinate nini? They say the best foreplay is mental.
Yeah.
The best foreplay ni mental. Acha na hii marination ni. By the time dada anakuja hapo sijui mnakula mnakunywa sijui nini.
Yeah, hata iko kwa Bible.
Hata usuggest kitu yoyote. Mko tu hapo tu mko tu sherehe tu unajua tu ma time ni
Kama una lines unaenda tu Songs of Solomon. Your breasts are shaped like your neck is like the sword of Babel of Babylon.
tu gazelle. Ukishafanya mwanangu uko na conversation nini nini hata mkitoka hapo nyinyi watu lakini sasa nyinyi watu wa kumarinate. Mna marinate mtu mko house party. Kwanza ukiwa tu house party usikie tu mtu anasema tu sisi wote ni watu wazima hapa. Ladies and gentlemen, this is the podcast Ish reporting live and direct from 2100 Narc City, Big City, and of course, Phil 62 Studio Nakuru Branch. They call me emosnjoroge, aka Mr. Ninjaa.
Vobizo Chonjo.